Kusikia sauti kutoka kaburini. Hii ni baada ya mwili wa msichana mmoja aliyekuwa kafariki katika ajali ya barabarani kumtaja mjomba wake kuwa ndiye aliyetumia kafara kumuua ili atajirike. Ya maeneo ya Masii Machakos nchini Kenya kilizuka kioja katika mazishi ya mwanadada huyo aliyefariki katika ajali ya barabarani. Inadaiwa kuwa mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 27 alikuwa akiishi na mjomba wake mjini Voi kabla ya kifo chake. Kulingana na kisa hicho kilichochapishwa na gazeti la Taifa Leo nchini Kenya, mwanadada huyo alifariki katika ajali ya barabarani na mwili wake kupelekwa katika mochwari eneo hilo, na kwa muda wa mwezi mmoja hakutambuliwa wala hakuna ndugu yeyote yule aliyejitokeza hospitalini hapo. Baadaye sasa wahudumu wa mochwari hiyo waligundua baada ya mwezi mmoja kuwa maiti huyo alikuwa na kitambulisho mfukoni. So walitumia kitambulisho hicho kuwatafuta ndugu na jamaa zake. Limekuwa ni jambo la kustajabisha watu wengi, hasa majirani na ndugu zake huyo binti, kwa sababu mjomba aliyekuwa akiishi na msichana huyo hakutoa habari zozote kuhusu kutoweka kwa msichana huyo. Licha ya kukosa kurudi nyumbani na kuwasiliana naye, mjomba hakushughulika kujua aliko hadi polisi walipowasiliana na familia yake. Mmoja wa watu waliokuwa msibani aliongezea. Watu walisalia kimya hadi siku ya mazishi, huku kioja kikizuka wazi sasa. Shughuli ya mazishi ilipoanza, waombolezaji walishangazwa na sauti iliyokuwa ikitoka kaburini. Maiti alianza kuzungumza huku akieleza jinsi mjomba wake alivyopanga kifo chake kwa kutumia ndumba ili apate mali. Alisema kuwa alikuwa ametolewa kafara, jambo lililopelekea hasira kupanda kwa waombolezaji na kutaka kumvamia mjomba. Sema tu maafisa wa polisi walifika on time na kumwokoa anko, la sivyo angekiona cha mtema kuni. Bwana, we pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Mido Simba, MIDDLA3DD3 Simba Young G C O Z.